Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Na mwangalia yule binti, yani wewe kweli Vivian ndio wewe kuniambia mimi vitu kama hivyo?
Mama.
Mama gani sasa ndio nakwambia? Wewe mwenyewe nilikuwa nirudi saizi hapa. Wewe narudi saizi hapa nyumbani mimi.
Kwa hiyo Vivi ndo amekutukana?
Yaani kanitukana na kibao juu.
Wewe nyuma si ulikuwa unajidai unajua kuongea Kiingereza, wewe unaongea Kiingereza kumbe hata hujui maana za Kiingereza na maneno unaongea.
Sasa Kiingereza yangu na ya kwako ni sawa. Hiyo ni Kiingereza au umenitukana?
Sasa handsome unajua maana yake nini?
Ni nini kwani umesema?
Mavi.
Si umeona? Si ndio maana nikasema umenitukana. Si ndio umeona?
Maana yake mwanaume mzuri.
Nimpeleke kugamba. Unanielewa nachozungumza? Hivi kwa mida ambayo labda mimi nakuwa sipo, hata napokuwa nipo labda kazini, labda nimetoka, kuna kipindi ambacho labda dada yako hapa nyumbani alishai kuumwa, labda akaleta hata madokta akamfanyia operation. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sipendi masiara. Naomba nielewe ninachokwambia. Na naweza nikakufukuza hata kazi.
Niambie kipenzi changu.
Au sikia nikwambie hichi kidole chako kinaniuma mwenyewe.
Hiki hapa.
Mm.
Ngoja nikinyoshe kidogo.
We! Unaniumiza huko.
Nakinyosha.
Karibu.
Oh, Lisa.
Karibu mama, karibu kae.
Mambo. Lisa, Lisa, Lisa kwa kufanya surprise ya jambo.
Karibu kae shoga. Utamweza.
Alafu mwenyewe kanuna.
Karibu mami.
Kwa kufanya surprise si jambo eh? Kama wewe ulivyokuwa haujambo kwa surprise zako za matusi. Tena za kwenda kumtukana mama yangu. Mwanaume una haya wewe. Hilo bodi lako mwenyewe ndio likakufanya yani ujione wewe ndio wewe. Kila mtu unaweza ukamiliki. Mpaka unaenda kutukana mama za wenzako. Haya yalikusibu mangapi? Yalikusibu mangapi? Vivi nisikilize. Naomba ongea na mume wako. Sawa? Kukutetea wewe unapokwazana na mama yangu, usije ndio ukajiona wewe ndio keki unapambwa na isi sugar afu kamchukulia mama yangu mimi afu keki anatengenezwa na pick and powder. Sijui unanielewa eh? Yule mama atabaki kuwa mama yangu. Wewe rafiki utabaki kuwa rafiki yangu.
Lakini unajua mama, sikuamini. Sikuamini hata kidogo, yani amekuja hapa sebleni mwenyewe. Amekaa hapa na surprise na surprise na surprise, kumbe anaruhusu kufanya biashara. Hiyo furaha niliyokuwa nayo kwa kweli haielezeki. Kilio cha mtoto wa nyoka kimesikika babu.
Kwa hiyo unafurahia kufanya biashara?
Haya, sio nilichokuwa nalilia. Pamoja na madongo yako, umenipiga madongo, umenipiga madongo, nimeruhusiwa kufanya biashara.
Tunashukuru kama kuruhusu. Lakini ukae ukijua hiyo furaha yako isiwe furaha ya nyani ikaja kuisha jangwani. Yeye amekuruhusu ufanye biashara, lakini tegemea lolote. Wakati wowote linaweza likatokea.
Sasa mama, lolote gani? Ushaanza ku think negative.
Thamani ya mama yangu sitaki kuilinganisha na wewe kisa na kutetea. Yule mama yangu na mapungufu yake. Lakini ndio msichukue opportunity ya bwana wako kwenda kumtukana mama yangu. Sawa, naomba ongee na mume wako. Kaka nakuheshimu. Nakuheshimu. Sijui unanielewa?
Umemaliza Lisa? Ya?
Sijamaliza kwani kwanza nilikwambia kama unajisikia kuongea ongea.
Sikia. Kwanza ningependa ukija nyumbani kwangu uje ukiwa unajiheshimu. Pili uniheshimu kama ninavyokuheshimu, sawa eh? Lakini swala lingine la kimsingi, mimi sijamtusi mama yako hata kidogo. Yule ambaye ni mama yako na mimi pia namuita mama. Kwa hiyo nilikwenda kumweleza ukweli. Yote ni kwa sababu amefanya kitendo ambacho akiingii mtu yeyote akilini. Kaanza kumwita mke wangu kuwa ni mwizi. Kamtukana mke wangu. Ndiyo maana nikaona niseme ukweli. Sasa sikuwa naona sababu ya wewe kuanza kupanic Lisa. Kwani hata kama ingekuwa ni wewe, from nowhere mtu aje kutukana Lisa, nini ambacho ungekifanya? Kwa hiyo mimi nimetumia busara na hekima Lisa. Sikuwa na lengo la kwamba nimtusi yule mama. Tafadhali Lisa, Siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Vivi, naondoka na nyamaza kwa sababu yako. Najua tulipotoka. Kuwa makini, huyu mwanaume tu. Wewe ukivulia feri wenzako wanavulia Bagamoyo. Kwa hiyo.
Sawa, inawezekana hivyo, lakini mimi niko kwingine. Kwa sababu wewe unapotoka ukafanya biashara unakuwa busy. Biashara yoyote unakuwa binadamu yote kwenye biashara unakuwa busy. Unalijua hilo? Sasa wewe unapokuwa busy, unategemea na yeye?
Na yeye yuko busy.
Ah.
Kwa tunakuwa wote tuko busy na biashara, yuko na biashara zake za mbuzi na nini, mimi vikwembe.
Nashukuru sana. Na Kongo kachukua vikwembe, watu nao nyuma wanachukua vikwembe, kikwembe.
Eh, mama.
Haina mama ndugu yangu. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo nilikuzaa na mimi nimeona za kuona jua. Na mimi dunia naijua jinsi ilivyo. Lakini pia hiyo biashara nimeanza mimi mwanangu. Biashara na mitihani. Upo? Biashara na mambo mengi, na hayo mambo kwenye biashara yapo, na wewe kizingatia, wewe msichana mdogo huna wa kukwepea. Sasa wewe furahia vikwembe na wenzio watafurahia kikwembe.
Gani ile? Yaani mama, badala ya kuongea maneno mazuri, uniambie fanya hivi, chukua wewe unakisha unachukua mzigo huu, ufike haraka au ufanye nini, ndio mamangu anaanza kunishauri maneno yao negative. Sisi tutafika wapi?
Tutafika unakotaka wewe. Hamna jinsi. Lakini mimi ninachokwambia ndio hicho.
Dokta,
Yeah.
samahani sana.
Bila samahani.
Naomba uniandalie medical report ya operation yangu.
Ni operesheni gani unataka kuandikiwa ripoti? Operesheni hii ambayo tumekufanyia au operesheni ipi?
Hapana, sio hii. Kwa sababu hapa nilipo nina kidonda. Na mume wangu sitaki afahamu kabisa kwamba mimi ndio nilomtolea figo. Nahitaji uandike. Sawa? Operation tofauti.
Dr. Sandra, nimekuwa nikikusaidia katika mambo mengi, lakini kwa hili naomba unisamehe.
No.
Siwezi kufanya kitu ambacho kitakuwa kiko nje ya maadili ya kazi yangu. Nimeendelea kudumu, nimeendelea kufanya kazi hii, nimeendelea kuwasaidia watu wengi, lakini nataka nifuate njia ambayo ni sahihi.
Robin, tafadhali. Tafadhali kakaangu. Nisaidie katika hili. Najua umenisaidia mambo mengi. Na hili pia nakuomba. Nitamjibu nini mume wangu? Nitamweleza nini anielewe?
Dr. Sandra, I know. Najua kila chochote kila ambacho nakipitia. Najua mitihani ambayo unaipitia. Lakini kwa hili kidogo ni gumu. Ni gumu sana. Inaweza ikaja ikaleta matatizo. Na ikileta matatizo itaonekana vipi? Eh?
Robin, haiwezi kuleta matatizo, niamini. Tumefanya vitu vingapi?
Najua kwa tumefanya vitu vingi. By the way, ngoja nione ni jinsi gani nitaweza kukusaidia.
Vipi wewe? Tangu jana nakuona huna raha. Una tatizo gani?
Mama, hivi ulifikiria nini mpaka ukanijaza maneno ukanijaza sumu mpaka?
Sumu ya nini?
Kwa mfano yani vile ulivyonijaza maneno yale, mimi ndo nimeenda huko kwa watu.
Nimefanya loyafanya na wenyewe ningewakuta wamepatwa siku hiyo, tukapigana nikaumia, labda ungejisikiaje?
Sasa unamaanisha nini?
Wewe unaniambia nini kuhusu Vivi mama?
Alafu na wewe unataka kitu kingine cha kuongea kweli? Unataka kuongea mambo ya Vivi humu ndani? Nimekwambia yule binti sitaki kumsikia wala kusikia jina lake hapa ndani.
Hayana maana.
Amefanya nini?
Wewe umeniambia kina Vivi sijui amekutukana sijui nini. Mama unasingizia hivyo ili yani upate faida gani labda? Mimi nimetoka hapa asubuhi asubuhi mkuku mkuku kama napeleka uji kwa mgonjwa. Nimeenda kule nimeropoka, nimefanya hivi, sema nimewakuta tu watu wastaarabu. Ningekuta tena nimeenda nyumbani kwao, yani wana sheria. Nimefanya fujo wamenirudia mimi, wamenipiga. Saizi ungekuwa nao unahangaika na vikapu kwenda hospitali, ungejisikiaje?
Sasa wewe uwafanyie fujo ya nini? Hutaki kuwafanya fujo. Wale wale ni wajinga. Ungewacha kama walivyo, ungeendelea na ustaarabu wako.
Sasa wale na mimi nani mjinga? Wewe umenijaza mimi maneno hapa na kulia umelia. Dada unatoka?
Natoka.
Nenda.
Naelekea supermarket.
Aha.
Kuna vitu uliniagiza, ama umesahau?
Najua ila nina maongezi naye kidogo.
Saa hizi.
Kuna kitu nikakwambia mara moja unaenda.
Sasa usije nachelewa bwana, hapana, nachelewa mdogo wangu, sawa?
Mimi nataka nikwambia kuhusu siku ile jinsi ulivyoniambia kuhusu shemeji. Sogea kidogo. Shemeji tena kaniita.
Niambie basi.
Ulitegemea nini? Si kwamba unanijaza mimi nikafanya fujo sijui nikafanya nini? Wewe si ndio ulikuwa unanipampu siku ile.
Mimi sasa wewe basi umeshindwa kunielewa.
Au sio wewe?
Mimi maana yangu mimi ilikuwa nilivyotaka mimi sasa kama ungenielewa. Baada ya kukwambia vile pale, ilikuwa yani wewe uache kabisa mahusiano na yule binti kuanzia muda ule yani. Usimpigie simu, usimtafute wala usimfuate kwake.
Nisingefanya hivyo ningejuaje kama unawasingizia?
Na wewe unajuaje kama mimi nilichokiongea ndio kweli na wale ndio waongo?
Nakujua na wewe na yule Vivi mimi namjua, ndio maana.
Ah, kwa hiyo sasa unataka kumwamini yule pale, mimi hapo ndio nionekane muongo, si ndio?
Sio namwamini, yani mimi nakujua mama. Wewe jua tu mimi nakujua kama kiganja cha mkono wangu. Kwa hiyo ukiona naambia ukweli najua, ukiona naambia hivi najua. Maana kile kilio kilipotokea, kilio cha bila hisia, sijui hata umekitolea mji gani. Mama siku hiyo uliniektia. Na ulichokifanya sio kizuri, mimi sijapenda. Siku nyingine mimi nitapata matatizo mimi. Wewe unaona kama unawakomoa watu lakini wakomoi wale. Kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana sijui nisemeje. Mimi ningeenda pale ningepigwa saizi, mimi ningekuwa wapi saizi? Na mwezea wapi mimi yule baba alivyotanuka vile? Na mwezea wapi yule baba alivyotanuka vile, mwenyewe unamuona?
Bwana we, hebu chukua kikombe, tia chai tunywe hapa.
Hilo ndilo la maana. Nywa chai yako mwenyewe kama bibi. Mimi chai hata haipandi saizi. Katika kuniita akaniuliza yote kuhusu operation wako. Na akaniuliza kwamba dada yako labda kuna madaktari waliingia au mwaya alienda hospitali kufanyia operation.
Ukamjibu nini?
Mimi nilijibu kama vile ulivyonielekeza wewe.
Kweli? Hujajingatangata?
Aka.
Tausi wewe. Wewe genius sana mdogo wangu. Ila ni mtihani bado. Ila usijali. Wacha mimi nitoke zangu basi.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya poa. Hi baby.
Yes.
Niambie mume wangu.
Salama tu, habari za mida?
Safi, mbona umejificha hivi?
Nimeamua nitulie kidogo nipumzike hapa nyuma, sababu najisikia kupumzika tu, nikae sehemu ambayo ina utulivu. Najua bado sijisikii vizuri. Vipi, unaenda wapi?
Naelekea supermarket. Sababu kuna vitu vya jikoni vimeisha.
Supermarket unaenda kuchukua nini?
Baby, kuna vitu vimeisha ndani ya friji. Kuna vitu vingi sana hatuna. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naenda supermarket kwenda kununua.
Kuna vitu vingi vimeisha ndani ya friji, kuna vitu vingi ambavyo hatuna.
Are you okay?
Yes, I'm okay.
Maana yake naona unazungumza kana kwamba kama pumzi na kuishia ishia vile. Sawa. Okay, baadaye.
Bwana Benja, kama unavyoona hali yangu ilivyo, nimesema nikimbilie kwako ili uniokoe ndugu yako.
Niambie Spencer.
Sina mbele wala nyuma Bwana Benja.
Spencer, fika unajua maisha yangu jinsi yalivyo. Mi pesa sina kwa saizi ndugu yangu. Alafu kuna jambo moja nilikushauri zuri sana mshikaji wangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Mimi ningekuwa kama wewe ni hii nafasi nisingeiacha. Wewe una mwanamke. Pesa zipo sehemu. Chanzo cha kupata pesa ni mwanamke. Unaziacha pesa zinagaragara kule. Nenda kule kachukue pesa, maisha yabadilike ndugu yangu. Eh?
Benja, mimi sikujua kwamba una roho mbaya kiasi hiki. Sikujua kwamba wewe ni mtu mbaya kiasi hiki. Yaani Benja, wewe ukiwa na matatizo unanipigia simu mimi naacha kazi zangu zote na kukimbilia. Namwacha hata kumsikiliza mke wangu. Lakini wewe badala hata utoe kauli nzuri basi ndio unaongea unaropoka masuala ya mke, una mke. Mke anahusiana nini na shida zangu mimi? Ah, se Benja bana.
Kwa hiyo wewe, mimi ushauri wangu ambao nakupa ni mzuri. Ushauri wa maendeleo. Shida ni pesa. Huwezi kuishi bila pesa hapa duniani mwanangu.
Hebu tuache yote hayo.
Aha.
Kwa hiyo tuseme wewe huwezi kunisaidia mimi.
Sina uwezo wa kusaidia saizi, sina pesa. Usichezee nafasi Spencer. Una mwanamke wewe. Kampeleke mwanamke kule nenda naye ukachukue pesa. Acha kuhangaika ndugu yangu. Mimi ningekuwa ndo wewe. Mimi. Leo ningekuwa nachekea hata kwenye Lexus. Maana yake haya maisha ndugu yangu ni magumu sana. Sina pesa kwa saizi.
Wacha nikwambie kitu Benja. Katika watu ambao nilikuwa ninawaamini ni wewe hapo. Na ndio maana nikawa ninaacha kila kitu changu na hakikisha kila unachoniambia na kusikiliza. Lakini nimegundua kuwa wewe ni sifuri, zero. Na unanifundisha jambo. Yaani unanifunza kuwa Benja hata ukiwa na shida gani nisiwe mstari wa mbele. Nimekuambia mimi biashara yangu haipo tena. Duka la kibanda changu kile kimevunjwa, kimeibiwa kila kitu. Sina chochote cha kufanya Bwana Benja. Sasa nimueleze nani kama sio wewe rafiki yangu?
Mimi nadhani ushauri wangu hujauelewa. Kama mtu mbaya naye kushauri mambo mazuri, wewe unamuita kama ni sifuri, basi okay, hakuna shida. Lakini mwisho wa siku utakuja kunikumbuka. Hapo unachotaka ni pesa. Tuache maneno mengi. Mimi pesa ya kukusaidia wewe sina. Nifanyeje?
Tumia, kama huna pesa, tumia basi kauli.
Nikushauri kwa aibu? Kauli ipi not?
Tumia kauli ya kiubinadamu.
Sasa hapa mimi naongea, mimi si mtu mzima naongea.
Unaropoka Benja, unaropoka sana. Sasa masuala ya mke wangu mimi yanahusiana vipi na kitu ambacho mimi nimekuomba? Kama sio kauli mbaya ambazo unanitolea Benja.
Utawezaje kutatua matatizo yako kama hutakuwa na pesa? Kama huwezi kusikiliza ushauri wangu sawa, hakuna neno. Lakini mimi nimekupa ushauri wa bure.
Haya.
Mume wangu.
Mume wako?
Tausi, katika vitu ambavyo nachukia mimi hiyo hali,
Basi dada nisamee.
unakera bwana.
Umekasirika?
Kiasi.
Alafu dada kuna kitu umeniuzi.
Mimi tena. Kitu gani?
Yaani dada kumbe wewe ujanja wako tukiwa na mimi, lakini ukiongea na shemeji unakuwa unatetemeka sana. Kwa nini?
Mimi sasa umenifananisha.
Ndio umetetemeka, nimekuona hapa, nimekuona.
Mimi naongea kabisa, yani sijawahi kutetemeka nikiongea na mume wangu.
Sasa nikwambie kitu. Yaani wewe ukiwa unaongea afu unatetemeka, shemeji atakugundua kwa haraka sana.
Mimi sijatetemeka lakini Tausi.
Mimi nimekusikia unavyoongea. Naongea yako nikasikia, yaani nikaona kabisa kwamba wewe unatetemeka. Una mashaka. Na usipojiamini, shemeji akija kugundua. Ni heri ujiamini mradi asijue chochote kinachotokea.
Ile mimi sijatetemeka kabisa na kushangaa na sasa nimetetemeka.
Sio
Ni sawa. Kwa heri ndugu yangu.
haya baadaye.
Kazi njema.
Haya, na yeye safari njema.
Haya.
Letee zawadi.
Eh?
Tena umekunywa pombe chafu wewe.
Mimi sijanywa pombe.
Mbona nasikia harufu ya pombe hii sasa hivi?
Nimekula mayai tu Melissa. Nimekula mayai tu.
Mayai unanukia gongo kabisa hiyo gongo wewe.
Kama Waswahili ndo mnapendaga hivi, ndo uniambie bwana, sisi Waswahili tunapendaga hivi. We Masai kama umezoea mapenzi yenu ya kiwapi wapi?